Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, awali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middle Simba, jina langu naitwa Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young au kabisa NCOZ nimerudonea. Najua watu wengi sana wanatamani kuiona sura ya mtoto wetu huyu, ni mtoto wa taifa, namzungumzia mtoto wa nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz au Nasib Abdul Juma, pamoja na mzazi mwenzake kutoka huko nchini Kenya 254, namzungumzia Tanasha Donna Oketch, ni Mjaluo nadhani, that's why anaitwa Tanasha Donna Oketch. Mtoto kwa mujibu wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna alizaliwa siku moja na babake. So ambea kidogo, cause mimi ni moja kati ya watu ambao nadhani ilitoa taarifa mapema kwamba mtoto alizaliwa before, lakini wao wanadai kwamba alizaliwa pamoja na babake tarehe 2 ya mwezi Oktoba mwaka 2019. Na siku hiyo kidogo ilizua sintofahamu na baadhi ya watu kuhisi design fulani kama wametengeneza hivi mchezo, kama mimi ambavyo niliwajuza. Na mimi sio kwamba nina kosa kubwa, hapana bana. Sema kosa langu ni kuwahi kutoa taarifa kabla ya muda, cause hospitali ambayo nilijifungulia ndio ile ambayo nilikujuza pale Aga Khan Hospital. Pia muda nilikujuza japo niliwahi kidogo, lakini kumbe wao huenda walitengeneza mazingira ya mtoto azaliwe tarehe 2 ya mwezi Oktoba, au huenda alikuwa amekwisha zaliwa, so sisi hatufahamu, lakini inabidi tujue kama ambavyo wametujuza sisi kwamba alizaliwa tarehe 2 ya mwezi Oktoba mwaka 2019. Japo kuna baadhi ya wataalamu wengi wa mambo bado wanabishabisha, wanapinga kwamba huenda mtoto alikuwa tayari amekwisha zaliwa, that's why Tanasha Donna Oketch ametuonyesha tumbo lake likiwa flat, na mtu ambaye amejifungua siku mbili tatu ambazo zimepita tumbo lake haliwezi kuwa flat kama hivyo. Pia mtoto maendeleo yake kuwa makubwa kiasi hicho. Mtoto up to now ana kilo 3.7 kwa mujibu wa kadi ya kliniki inaonyesha ana kilo 3.7, lakini Tanasha Donna Oketch akijibu maswali ya mashabiki zake, wao anawaita Donna Gang, alidai kwamba mtoto ana kilo 3.8. So kuna misunderstanding hapo, kilo moja. Tanasha akasema kilo 3.8, then kwenye kadi ya mtoto ambayo mama Dangote alivujisha inadai kwamba mtoto ana kilo 3.7. Sasa as I told you, watu wengi sana tunatamani kuona sura ya mtoto, lakini right now design fulani kama wanatuonjesha hivi. Alianza kutuonjesha ni dada wa Diamond Platnumz, namzungumzia Esma Platnumz. Hii ni baada ya kutuonesha mkono wa mtoto wetu, kisha kuandika oh, nishakumi sasa twin yake Dangote, sijui nirudi maana anti Yuda nishakumi sasa. Mama Dangote alikuja kuweka emoji za makopa kopa hapo chini. Then Tanasha Donna Oketch akijibu maswali ya mashabiki zake, as I told you, alituonesha picha ya mtoto huyo kwa mgongoni, kwenye mgongo wa mtoto huyo. As you can see nywele pale. Then Tanasha alikuwa hajavaa hapo chini chochote tumboni, kama unavyoona mambo yote hadharani, so nimeyaficha ficha hapo kidogo mambo yasiyo hadharani yote. Najua Tanasha ni mzungu mzungu sana, so hata kupiga picha yuko uchi kwake sio tabu, kwa sababu ana tabia ile ya uzungu uzungu. Alikuwa anajibu swali la shabiki mmoja aliyemuuliza how many weeks did your baby come? Alimjibu kwamba mtoto huyo tunao ana kilo 3.8. Just see how healthy he is. Kwamba hebu jione mwenyewe jinsi mtoto huyo alivyo na afya. So ana kilo 3.8, sio mchezo. Na baadhi ya watu kuanza kukataa kwa kusema kwamba huyo mtoto bana msituigizie, tayari alikuwa amekwisha zaliwa. Sasa baada ya mtoto huyo wa Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz kupatikana siku moja na babake, I mean tarehe 2 ya mwezi Oktoba mwaka 2019, na babake alizaliwa tarehe 2 ya mwezi Oktoba mwaka 1989. Baadhi ya watu wameanza kustukia mchezo na kuona huenda Diamond Platnumz sasa mapenzi yake kwa watoto wake wa kule South Africa pamoja na D Dylan wa nchini Tanzania yatapungua hivi, mapenzi yake na TIFFA, mapenzi yake pia na Prince Nillan huenda yatasuasua hivi. Na right now inaonekana kabisa kwamba Diamond amewekeza nguvu zake kwa mtoto wake huyu ambaye amempata na Tanasha Donna Oketch kutoka 254. Hivi unafahamu kwamba watoto wa Diamond Platnumz wa kule South Africa hawajamfollow, wamemunfollow kabisa babao Diamond Platnumz, na Diamond hajawa na ujinga huo, ameunfollow cause account zao zinamilikiwa na mama yao Zari the Boss Lady. Sasa tabu inakuja kwenye nani ni mrithi wa Diamond Platnumz. Kuna watoto watatu wa kiume, kuna Prince Nillan, kuna D Dylan, pia kuna huyu ambaye amezaliwa na Tanasha Donna Oketch, Odhe kutoka 254. Nani atakuwa mrithi wa Diamond Platnumz? Hapo ndo kuna vita. Huenda mbeleni wazazi wakaanza kupigana matunguli, matunguli yakaanza. Ebane, nani ni mrithi wa familia ya Diamond Platnumz? Unahisi atakuwa ni Prince Nillan? Unahisi atakuwa ni mtoto wa kike Tiffah Dangote? Unahisi atakuwa ni D Dylan? Au unahisi atakuwa ni mtoto ambaye amepatikana kwa Tanasha Donna Oketch kutoka 254, I mean nchini Kenya? Unahisi kitu gani gani hapo? Niachie maoni yako hapo chini, naomba nisiongee sana, it's your time now. Kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Langu jina anaitwa Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young, oji kabisa nsioze. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middle Simba, ukinifollow kule utakuwa umetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. I wanna take it up. I wanna feel the love.
Fire, Konki Liquid, Liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.